Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic nzuri. Nasema hivi kwamba hizi tano ndo saikolojia za mapenzi ambazo hujawahi kuambiwa na mtu yeyote duniani. Inawezekana kwenye maisha yako umekuwa ukiyachukulia mapenzi tofauti. Umekuwa ukiyachukulia mapenzi ni kama kitu ambacho kwamba utapata kila kitu unachokihitaji kwenye mahusiano. Lakini nataka nikwambie kwamba saikolojia ya mapenzi, usipokuwa makini, ukazama kwenye penzi bila kutumia ufahamu wako, bila kuchunguza, bila kuelewa kwanza ni wapi unaingia kwa wakati gani na kwa muda gani, utakuja ujikute unaharibiwa maisha, unapotezewa ndoto na unachanganyikiwa kabisa, kwa sababu mapenzi ukayavagaa, ukayavamia, ukaingia bila kuwa na misingi ya utambuzi, basi unaweza kuumia. Sasa hizi tano ndo saikolojia za mapenzi, zielewe ili uwe huru na usije ukaharibiwa na mapenzi. Kitu cha kwanza kabisa, mapenzi ya dhati yanaongeza nguvu. Kumbuka, ili uwe kwenye mahusiano ambayo ni mazuri, ili uwe kwenye mahusiano ambayo hayana karaha, sio sumu, lazima uhakikishe mapenzi unayoyapata, unapata nguvu ya mwendelezo, nguvu ya kufanya mambo yako, nguvu ya kutimiza ndoto zako, nguvu ya kufurahi. Sio mahusiano umo lakini bado ni mnyonge, bado unateseka kila siku, bado unaumia kila siku. Hayo sio mapenzi, bali ni mwiba ambao umeingia kwenye maisha yako. Lakini cha pili, mapenzi hufanya fikra kuwa finyu. Hichi kitu lazima ukielewe kwamba unapompenda mtu, kwanza unaondoa zile kelele na sauti ambazo inawezekana nyingine zilikuwa ni nzuri, zingekuelekeza sehemu sahihi, lakini unajikuta focus yote unamwelekezea mpenzi wako, fikra zote unamwelekeza kwa mpenzi wako. Kwa hiyo kila anachokifanya, anachokinena, anachokitenda, unajikuta unamwamini, hata kama kingine kilikuwa kinadhuru maisha yako, kinapoteza ndoto yako, kinapoteza hatima ya maisha yako. Ndio maana lazima uwe makini na mapenzi, kwa sababu yanakutia upofu na ufinyu wa kufikiri kwamba hichi bana sio sahihi. Wewe unakiona ni sahihi hata kama muda mwingine sio sahihi. Lakini cha tatu ni mapigo ya moyo huongezeka. Unapompenda mtu, yani lazima mapigo ya moyo yaongezeke. Unashangaa unapomuona au unaposikiliza taarifa zake au unapohisi unaenda kukaribia naye, unashangaa mapigo. Kwa hiyo kama hujawahi kupenda na ukamwona mtu ukaona mapigo ya moyo mbona kama yanaenda mbio vile, kama sielewi vile, jua hayo ni chembe chembe ya mapenzi juu ya huyo mtu anaanza kuingia ndani ya moyo wako. Lakini cha nne ni kuwa na mhemko, mhemko na fikra chanya. Unapompenda mtu, kwanza kuna msisimko huwa unatokea kwenye mwili wako, unatokea kwenye ubongo wako, lakini fikra chanya juu ya yule mtu, unahisi kwamba huyu lazima nifaide kitu, huyu lazima anifurahishe, huyu lazima tufike mbali. Unajikuta umeshapanga mambo makubwa. Sasa hayo mambo huwa yanakujaga muda mwingine kugeuka pale kwamba ulipomwazia mtu kitu fulani, kumbe ni tofauti kabisa na kile kitu ambacho ulikuwa unamwazia. Sasa ni jambo ambalo linakuja kuleta changamoto, kuleta tatizo, kuleta kikwazo kwenye maisha ya watu wengi. Ndio maana unashauriwa kwamba unapompenda mtu usitangulize sana mihemko, usitangulize sana kujikuta unachanganyikiwa kwa ajili ya hayo mapenzi. Sibeta kwanza tuliza akili, mpe uhuru, mpe muda mpenzi wako, usiwe king'ang'anizi kwake, ili uwe na uwezo wa kufanya tafakari na uchunguzi wa nini kinaendelea. Je, kitaleta faida gani au kitaleta hasara gani kwenye maisha yako ya mahusiano? Lakini cha tano ni upofu wa muda. Unapompenda mtu unashangaa muda mwingi sana unautumia kwake. Unashangaa na kuita sehemu, na wewe ulikuwa na kazi zako, unatoka unaondoka. Inawezekana ulikuwa na ratiba zako, ulikuwa na ndoto zako, ulikuwa na malengo yako, lakini hayo yote unayapuuza. Watu ambao wanapenda kwa upofu ni wale ambao wanapoteza ndoto zako, wanapoteza hatima zao kwa sababu tu ya kuwa obedient. Upo kila muda, unatimiza ahadi kila wakati ambayo muda mwingine haikuwa sahihi, kwamba wewe unashangaa umepoteza muda wako, unaona kwamba wewe muda wako sio wa thamani, alafu muda wa mwingine ni wa thamani. Sasa mtu wa vile mapenzi hayawezi akakusaidia, yatazidi kukushusha kwanza viwango, yatazidi kukupotezea mwelekeo, yatazidi kukuharibia maisha. Ndio maana unapoingia kwenye mapenzi, hakikisha kwanza unatengeneza ratiba ambazo kwanza zinakupa kipaumbele kwanza, Alafu yule mpenzi wako na yeye inabidi aendane na zile ratiba. Na kama kuseti basi mseti ratiba kulingana na ratiba zenu ya mapenzi, isije ikaingilia maisha yenu ya kila siku. Mimi nawapenda sana, nataka kwamba muwe na mapenzi sawa ya dhati, lakini pia msisahau kutimiza malengo yenu, kutimiza ndoto zenu na kufanikiwa sana hapa duniani. Nawapenda sana, naitwa Kocha Johaness John. Love you guys. Thank you for watching.